Tutampokea Katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo siku ya tarehe 4, yaani kesho, katika mkoa wetu wa Arusha kwa ziara yake maalum ya kikazi katika mkoa wetu. Kesho tutamlaki siku ya tarehe 4 katika ofisi zetu za CCM mkoa. Atapokelewa hapa na kulakiwa na wananchi na wanachama wa mkoa wetu wa Arusha, na kwa maana hiyo atapata fursa ya kuzungumza na viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa, lakini pia atapata fursa ya kuwasalimia, haitokuwa ni mkutano, ya kuwasalimia wananchi waliojitokeza na wanachama kuja kumlaki katika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha. Tarehe 5 ndugu Amos Gabriel Makalla atakuwa anaanza ziara yake rasmi katika mkoa wetu katika wilaya ya Longido. Na hapo Longido siku ya tarehe 5 atakuwa na mkutano wa ndani kwa maana ya kuongea na mabalozi, kuongea na wenye viti, viongozi wa matawi, kuongea na wenye viti wa vijiji, wajumbe wa halmashauri ya vijiji na wenye viti wa vitongoji. Kwa maana atafanya kikao cha ndani na viongozi wa jumuiya na kamati zao za utekelezaji na mabaraza. Atafanya kikao na wenye viti, viongozi wote wa kata. Atafanya kikao cha ndani na viongozi wa wilaya, kwa maana kikao cha ndani. Lakini haitoishia hapo. Majira ya saa 9 ndugu CPA Amos Gabriel Makalla ataenda kuzungumza na umma wa Wanalongido katika kata yetu ya Mundarara, viwanja vya Kilimahewa. Pale ndugu Amos Gabriel Makalla atazungumza na umma wa Wanalongido na Wanaarusha kwa ujumla, na wapo wengi wanamsubiri kwa hamu. Lakini pia ningependa kutaarifu umma wa wana CCM na wananchi wa wilaya ya Longido, katika mkutano wa hadhara ndugu Amos Gabriel Makalla atakuwa na kazi maalumu ya kuangalia namna gani ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 namna inavyofanyiwa kazi katika wilaya yetu ya Longido na mkoa wetu kwa ujumla. Hapo ndugu Amos Gabriel Makalla atapenda kusikiliza kero za wananchi, lakini pia atapata taarifa maalum za namna gani serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan iliyofanya mambo makubwa katika wilaya ya Longido na mkoa wetu kwa ujumla. Tarehe 6 ndugu Gabriel Amos Makalla atakuwepo katika viwanja vya Karatu. Pale Karatu atafanya mkutano wa ndani kwa maana ya kuongea na viongozi wa wilaya ya Karatu, lakini pia atapata fursa ya kuongea na madiwani, na kama mnaelewa sisi Chama cha Mapinduzi tumezuiwa kufanya mikutano ya hadhara katika wilaya ya Ngorongoro. Hivyo ndugu Amos Gabriel Makalla atazungumza na baadhi ya viongozi wa Ngorongoro katika wilaya yetu ya Karatu pale. Majira ya saa 9 ndugu Gabriel Amos Makalla ataenda kunguruma katika viwanja vya Mazingira Bora pale Karatu, kwa maana ile ile ya kuangalia namna gani ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 ilivyotekelezwa katika wilaya ya Karatu, lakini pia atataka kusikiliza kero ambazo atazipa msukumo wa kuhakikisha utekelezaji wa ilani ya mwaka 2020 2025 inakamilika ifikapo uchaguzi wa mwaka 2025, ili tupate fursa ya kuandaa mkataba mwingine au ilani nyingine ya 25 30. Baada ya hapo ndugu Amos Gabriel Makalla ataelekea sasa kwenye wilaya kongwe ambayo imetoa manguli wa siasa katika taifa na mkoa kwa ujumla, yani wilaya ya Monduli. Pale ataenda, hatokuwa na mkutano wa ndani, atakuwa na mkutano wa hadhara siku ya tarehe 7.
Majira ya saa 9 katika viwanja vya polisi ama sehemu inaitwa Mbuyuni. Pale anataka kuangalia namna gani serikali ya awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya mambo na mambo gani bado, ili yapewe msukumo maalum ya kuhakikisha ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 2025 inakamilika. Kwa hiyo tutakuwepo Monduli katika kata ya Makuyuni, kiwanja cha polisi ama Mbuyuni. Ndugu wananchi, wanachama wote tujitokeze kuja kumlaki, kumpokea na kumsikiliza kiongozi wetu, Katibu wa NEC, Itikadi, Uenezi na Mafunzo, ndugu CPA Amos Gabriel Makalla. Nawakaribisha sana sana, tuonane kuanzia kesho, tumlaki na zeni tuambatane naye katika ziara yake kuangalia namna gani ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyotekelezwa katika mkoa wetu.